Serikali imetumia asilimia 21 ya rasilimali za kikosi cha polisi kukabiliana na ujangili katika maeneo ya North Rift na Laikipia. Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiang'i aliwaambia wabunge kuwa Baraza la Kitaifa la Usalama limedhamiria kuzuia safari za ndege kwenye anga ya maeneo hayo kwa muda wa siku 30, mbali na kuwapeleka wanajeshi kuchimba vidimbwi vya maji. Lakini jinsi ripota wetu Gichuki Wachira anavyotuarifu, viongozi katika maeneo hayo hawajaridhishwa na hatua zilizochukuliwa kudumisha usalama katika maeneo hayo.
Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiang'i alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utawala na usalama, ambapo alisema kudorora kwa usalama katika maeneo ya North Rift na Laikipia kumechangiwa pakubwa na umiliki wa silaha haramu, uchochezi wa kisiasa, viwango vya juu vya kutojua kusoma na kuandika, pamoja na mizozo ya ardhi ya tangu jadi. Matiang'i aliwafahamisha wanachama wa kamati hiyo kwamba serikali imepeleka asilimia 25 ya rasilimali za idara ya polisi katika maeneo hayo kulinda usalama.
Close to about 25% of our policing resources in the country are spent virtually on that belt of our country. We have deployed, we have kept increasing numbers of our police officers, and now we have come to a point where we are embedding specially trained teams.
Ujangili na wizi wa mifugo zimekuwa donda ndugu kwa wakazi wa kaunti za Laikipia, Baringo na Elgeyo Marakwet kwa muda mrefu. Baraza la Kisalama la Kitaifa sasa limedhamiria kwamba vikosi vya wanajeshi vipelekwe katika maeneo hayo kuchimba vidimbwi vya maji ili kukomesha mizozo ya rasilimali.
We have the proposed Ayen Dam, the Chesitet water pan, and the proposed Chesitet 2 water pan that is being done and supported by the KDF. Because this way then we are able to provide livelihoods and support to the livestock herders who live in these particular areas.
Serikali pia imesitisha safari za ndege kwenye anga ya hifadhi ya wanyamapori ya Laikipia ili kutoa fursa ya uangalizi.
We hope that as we go forward, what will help this place is not more soldiers or more police officers and more equipment. It is administering the place more responsibly. We have created and operationalized over 50 new administrative units in this belt, as it were, to provide administration and security resources closer to the population.
Lakini hata ingawa serikali inasisitiza kwamba usalama umeimarika katika maeneo hayo, viongozi kutoka humo wanasema serikali haijachukua hatua za kutosha kudhibiti hali.
On the road going from Marsabit town towards Turbi, there was a massacre of a small vehicle. All the occupants of that vehicle, 7 of them were dead. And the killing is in, even the road is insecure.
Gichuki Wachira, Darubini.